Hatujaangalia matokeo ya Azam tu. Tumeangalia matokeo ya misimu yote minne, kuna nini ndani ya Simba? Mbona siri zetu zinavuja, mambo yetu yanavuja. Timu inakuwa sometime inacheza vizuri, sometime away inacheza vizuri, kija nyumbani inaboronga. Ndio maana tumeamua tusome Albadili. Na viongozi wetu baadhi wao wenyewe wana migongano migongano. Viongozi wetu wenye mwenyekiti wa bodi ameshatamka kwamba kuna watu ambao wanaihujumu timu, tukifungwa wanafurahia. Sasa wao usuki. Sisi tuna timu bora.
Kile wanachokizungumza na kusema kwamba wachezaji pengine hawako sawa kama wanavyozungumza watani zenu, hilo unawaambia nini sasa? Kwamba mrekebishe kikosi, tatizo sio huyo mnamdhania kwamba anawavuruga, tatizo ni kikosi.
Sasa mimi nikuulize wewe, mfano hapa una Alassane Kante, hapa una Balla Conte. Wewe unavyoona usajili ulio click ni usajili gani? Hapa unawekewa Kante, hapa unawekewa Conte. Conte mpaka sasa hivi anaingia dakika 85 mechi moja moja. Si umeelewa? Kante anaanza na kila mtu kazi anayofanya Kante anaijua anafanya kazi ya aina gani. Leo unapochukua Celestine Ecua, unaweza kumfananisha na Neo Maema? Abraham Morris unamfananisha na mchezaji gani ndani ya Yanga? Na yule Edmund John? Yaani vitu vya kawaida, tutumie akili ya kawaida. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba tuna kikosi bora. Haya yanayoendelea ndani ya uongozi wetu, wao wanajistukia, sisi hatuwagusi wao. Sisi tunaongea na viongozi wetu.
Jibi, nitajie mambo manne yanayoisumbua Simba.
Mambo ni mengi. Kwanza uvujaji wa siri. Sawa, na ndio maana hata barua za serikali leo zinapigwa muhuri wa confidential ukipewa, si ndio? Siri ndio kitu kikubwa katika kuijenga ofisi iliyokuwa bora. Si umeelewa? Coordination haipo ndani ya Simba. Si umeelewa? Accountability and transparency nao vile vile haipo ndani ya Simba. Si umeelewa? Good planning nao vile vile imepotea ndani ya Simba. Si umeelewa? Hata forecast nao vile vile ndani ya Simba haipo. Kwa hiyo ni mambo mengi. Kwa hiyo tunachoangalia sisi kurudisha ule umoja na turudi kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Tunarudi vipi? Lazima wajulikane watu wanaoihujumu Simba ili Simba irudi katika umoja wake wa Simba nguvu moja.
Unaamini kwamba wanajasusi?
Kwa kinachoendelea, inawezekana yupo mtu anayevujisha siri. Yupo ndani ya Simba. Kwa sababu Ally Kamwe vitu vingi anavyoviongea ni vitu ambavyo tayari vinakuja vinatokea kweli. Sio mara tatu wala mara nne wala mara tano, ameshaongea sana. Kwa hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo.
Ukiangalia Simba Sports Club, madhaifu yake ndani ya eneo la uwanja yanaonekana ni utimamu pamoja na akili ya wachezaji kuwepo katika ndani ya mchezo husika. Watu wengi wanadai ya kwamba huenda Simba Sports Club kuna baadhi ya stahiki wachezaji bado wananyimwa. Pengine hili ndicho kinachowatafuna Simba.
Ndio shida hiyo itakuwa kwa uongozi, kwa sababu sisi tunachofahamu timu yetu ina hela, timu yetu ina budget kubwa. Sasa kwa nini watu wakose stahiki zao? Ndio itajulikana tarehe 22 sasa kwamba ni stahiki kwa wachezaji au kuna kitu kimefanyika kwa wachezaji. Lakini mimi siamini kwamba kuna mchezaji anaidai Simba. Hicho kitu siamini hilo.
Uamini? Zinasemekana taarifa ya kwamba Elie Mpanzu Kibisawala tayari ameshamalizana na klabu ya soka Young Africans. Mnaona ni wakati sahihi nyie kuachana na mchezaji Elie Mpanzu, lihali Ali Shaban Kamwe amesema ya kwamba msipoachana naye basi mambo yataendelea kuwa vile vile mpaka msimu utakapomalizika.
Kwani huyu Ally Kamwe si ndo aliyetoa ahadi kwamba adaiwe milioni 20? Mlienda kuchukua waandishi wa habari leo? Sasa alisema kwamba akicheza Simba dirisha hili kubwa njooni mchukue milioni 20 si milioni 10. Mlienda kuchukua? Sasa hivi anachezea timu gani? Kwa hiyo yule kilopolopo tu, sisi hatuongee na vilopolopo. Sisi tunachoangalia ni vitendo.
Hivi hem, tuzungumze kitu kimoja hapa. Inasemekana ya kwamba mchezaji akiwa Simba performance ikionekana kuwa ndogo, akitoka kwenda nje timu nyingine, kwa mfano akaenda Young Africans, performance inakuwa kubwa zaidi kuliko alivyokuwa katika klabu ya Simba. Ina ukweli kiasi gani hili?
Ndicho tunachokiangalia sasa. Na ndio maana tunaenda kusoma na Albadili.
Hiyo unakubaliana nayo kabisa?
Nakubaliana nalo hilo. Hilo nakubaliana nalo kwa sababu unakuta mchezaji kweli anakuwa na kiwango cha chini, anatoka timu yake, anakuja na CV zake. Akishafika Simba baadaye unakuta anapotea, anashuka kiwango. Baadaye akitoka anachukuliwa na timu pinzani. Akishachukuliwa akifika kule anacheza tena mpira. Na ndio maana sisi tunaenda kuangalia hayo yote. Kwa tuangalie mchezaji, kiongozi yoyote anayehusika katika kuyafanya haya, basi atakumbwa na adhabu za Allah.
Ikitokea Elie Mpanzu ambaye nyinyi kwa sasa mnampigia kelele ameenda Young Africans, balaa lake vipi?
Yule ni mchezaji ameenda chama kipenzi chetu, itakuwa Mpanzu naye. Mpanzu kafanya mangapi ndani ya Simba?
Kaondoka Chama ambaye aliwafanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kuna zile taarifa zinasemekana Luis Jose Miquissone huenda akarejea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia vile vile taarifa zinasemekana kwamba kijana yuko mjini tayari anasubiri kandarasi kwa ajili ya kumalizia. Mnaona ni wakati sahihi wa Luis Jose Miquissone na namba zake kipindi ameondoka Simba kwenda UD Songo, namba zinaongea, namba zinasoma na kwenda kuisaidia Simba Sports Club kwa sasa.
Hizo ni tetesi tu. Ni tetesi, lakini mambo mengi yanaanzia na tetesi. Kama atarudi Jose Luis Miquissone yuko vizuri, ana goli 22 mechi 17 mpaka sasa hivi katika ligi yao, na mwaka jana alikuwa top scorer wa timu ya UD Songo. Kwa hiyo akirudi Simba anarudi nyumbani kwake. Haya ni Okello akija Simba, Emmanuel Okwi ndo kazi anayoifanya hiyo. Kwa vitu vya kawaida.
Bwana, tukutakie heri na Albadili.
Haya, tunamkaribisha Enoki Inonga tena ndani ya Simba.
Kwanza kurudi kwa Chama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kwako imekuwa furaha kiasi gani?
Chama huyu Mwamba Lusaka
Huyu ambaye amefeli Young Africans.
arudi tena Simba, amesahau nini?
Unamaanisha nini kusema msahau nini?
Chama arudi Simba kasahau nini? Si hatumdai Chama, kashafanya kila kitu Simba, hatumdai. Sasa unapomrudisha tena ukasema kwamba Chama unamsajili kwa kigezo gani? Amesahau nini? Hili jambo kwanza, huyu ambaye alitoa hili wazo au aliyeshauri Chama anarudi Simba kama mchezaji, huyu inatakiwa tumwangalie kwa jicho la kipekee.
Kwa nini? Kwa nini?
Tunapozungumzia katika watu wa ovyo au katika viongozi wa ovyo, basi ni huyu ambaye aliyeshauri Chama kurudi ndani ya Simba. Unajua issue iko hivi, sio shida Chama kurudi Simba.
Shida ipo wapi?
Chama katufanyia mambo mengi Simba, anastahili kurudi, lakini je, anarudi kama nani? Umeelewa? Mbona Boko karudi Simba, lakini anarudi kama nani? Mimi ningeelewa vizuri zaidi Chama angerudi Simba kama kocha wa vijana ama katika benchi ya ufundi. Chama anarudi kama mchezaji. Hili ni jambo ambalo la ovyo, na aliyetoa wazo au aliyeshauri Chama arudi Simba kama mchezaji. Yanga wanasema kuna viongozi wa Simba wana afya ya akili. Mimi na imani hapa ndo napoanzia.
Acha, kwa nini useme hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema ujio wa Chama ni mkubwa sana kwa klabu ya Simba Sport Club. Wewe unaenda kinyume, kwa nini?
Sasa unaposema Chama anarudi Simba, umeelewa? Basi tungemrudisha Kagere, tungemrudisha Mkude, tungemrudisha Okwi, wachezaji ambao walitufanyia mema. Kuna mchezaji ambaye kafunga magoli mengi kama Kagere. Sasa hivi Simba tuna struggle katika forward, basi tumrudishe Kagere aje atufungie. Hii ni akili ya wapi? Hili jambo la ovyo kweli kweli. Maana jinsi gani sisi tumefeli, jinsi gani hatuwezi kusajili quality player mpaka tunakumbuka matapishi yetu.
Kwani Chama sio quality player?
Chama of course Yanga wamemwacha Chama. Chama ameondoka kaenda Yanga, kafanyaje? Hapo Singida alipokuwepo bado Chama anakaa benchi. Chama ni mchezaji ambaye tayari kashachoka. Unamrudisha vipi Simba? Yaani Simba tunafikia stage ya kumrudisha Chama. Tumena maana tumekosa sisi, tumekosa quality ya kusajili. Hili jambo la ovyo kweli kweli. Na mimi ndio maana nasema viongozi wa Yanga ni bora kuliko viongozi wetu.
Ama kwa nini useme hivyo sasa?
Wewe mwenyewe si unaona tunasajili vipi Chama? Yaani ina maana wewe katika hii Afrika yote haujaona quality zaidi ya Chama. Ina maana umekosa mchezaji ambaye wa kuweza kukupatia chanya kama kuliko Chama. Chama ameshazeeka, Chama hawezi tena. Ameenda Yanga kafanya nini? Na hapo Singida kwenyewe kafanya nini?
Pacha, ni mchezaji gani ambaye umeona Simba Sport Club kwa sasa ana kiwango na anamfikia Clatous Chota Chama?
Unajua mimi kamati hii ya usajili, kamati hii ambayo inahusika na upande wa usajili wa Simba, lazima tukubali na tuangusha.
Kwa nini?
Na hii kamati ya usajili ibomolewe, haifai. Tokea ondoke mzee wetu Hans Poppe, Simba tuna struggle. Haiwezekani tunasajili wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea Simba mpaka tunafikia stage ya kusema tumrudishe Chama. Jinsi gani sisi hatuna uwezo wa kusajili wachezaji quality player? Kwa kweli hili jambo ni la ovyo kweli kweli. Unapomrudisha Chama, tumrudishe na Kagere.
Lakini pacha, Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa sana Simba Sport Club.
Leo inavyoonekana unamkataa Chama na kusema ni bora arudi na Kagere. Sijakuelewa pointi yako. Kimsingi unazingatia vitu gani hadi uzungumze kwamba Chama hatumtaki na viongozi wanafeli?
Unajua, unaposema Chama arudi, unaposema tumrudishe Chama, kisa moja tu katufanyia makubwa. Of course Chama katufanyia makubwa ndani ya Simba, na kwa aina moja au nyingine heshima yake ipo. Arudi Simba, lakini anarudi kama nani?
Mchezaji.
Hilo ndo pointi. Unapomrudisha Chama kama mchezaji, maana yake nini?
Janja leo au aondoke.
Maana yake nini? Maana yake basi mrudishe na Kagere, mrudishe na Miquissone, mrudishe na Mkude, na Erasto Nyoni naye arudi. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Juzi tumemwona hapa Enoch Inonga naye anataka kurudi Simba. Haya mambo ya ovyo. Anatoa ushauri nani? Simba si malengo yetu tunavyoona ni fainali ama nusu fainali. Hii fainali nusu fainali haiji kwa kuongea tu mdomoni. Unapozungumza unataka fainali klabu bingwa Afrika, unapotaka nusu fainali unaleta wachezaji ambao ni wa bei rahisi. Of course Chama ni mchezaji ambaye sasa hivi ni bei ya jioni. Chama kashachoka. Wewe unapomleta mchezaji ambaye tayari kashachoka kupeleke fainali au unapozungumzia nusu fainali, brother, hili jambo ni tunaigiza. Hili jambo alikubariki.
Kwa kikosi cha Simba sasa hivi nadhani kina mhitaji mchezaji kama aina ya Chama.
Chama akubariki Simba. Chama akubariki Simba. Chama akubariki Simba. Na aliyetoa wazo kwamba Chama arudi Simba, huyu si mwenzetu. Huyu si mwenzetu, haitakiwi mema Simba. Tumwangalie kwenye jicho la kipekee kweli kweli, hatufai kabisa.
Tuzungumze daraja la Faisal na Chama kwa sasa. Pengine ungeambiwa uchague mmoja hapo, nani ungekubali arejee Simba Sport Club?
Unajua huu mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa umri. Umeelewa? Chama umri ushaenda, huwezi ukafananisha mchezaji ana miaka 40 na mchezaji mwenye miaka 25. Of course kiwango cha Faisal na Chama ardhi na mbingu. Faisal Salum, Fei Toto, Fei Lasufi, what a player. Midfield ya boli, Chama kashachoka. Chama ni mchezaji ambaye alikuwa mzuri, alitufanyia mema Simba, lakini sio mchezaji ambaye utasema atakupa kitu. Ni mchezaji ambaye unamtegemea kupeleke nusu finali au akupeleke finali. Brother, hebu tuwe serious.